Mheshimiwa Rais, habari ya asubuhi.
Shikamoo.
Marahaba.
Hujambo sana baba.
Sijambo.
Habari za shughuli?
Asante sana kwa nilikuja kumsalimu na kumpa pongezi. Mimi nilikuwa sijampa pongezi na kumweleza kidogo kazi za taasisi tunazofanya na kumhakikishia bila wasiwasi kwamba tuko pamoja, tunaunga mkono kazi anazofanya za kusimamia utu wa Watanzania, za kusimamia mali zetu sisi Watanzania na kuhakikisha kwamba umoja wetu haupotei, hata kama kuna vyama vya siasa, wote hao ni Watanzania. Na nimekuja kusema sisi tunaridhika huko, tuko tayari kupata maagizo yoyote kutoka kwake, maelekezo, tutamsaidia. Maneno yatakuwepo. Unapokuwa mzee wa mji, unaendesha tena mji mkubwa wa watu milioni 55, maneno yatakuwepo. Na nilipokuja hapo utakumbuka, nilisema kwa utani watani, maneno yatakuwepo unapokuwa unafanya kazi hii, hasa ya kusawazisha mambo na kusahihisha yaliyokosewa zamani na mambo ya uchumi. Kwa hiyo hapa nyumbani kutakuwa na maneno, huko nje kutakuwa na maneno, lakini ili mradi rais anafanya kazi za taifa hili na kazi za Afrika na kusaidia walimwengu wengine, amefanya kazi nzuri sana. Mimi nimemthibitishia, endelea. Maneno utasikia, lakini maneno mazuri sikiliza, ya ovyo ondo achana nayo. Nidhamu iliyopo hapa halafu na msisitizo ulioko hapa wa kazi. Baba wa Taifa alijenga misingi, simika nguzo, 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 nguzo nyingi tu, pamoja na haya ya uchumi, siasa na nini. Akatuachia vyama kwa sababu alitaka tushirikiane mawazo, lakini la kazi kwa Watanzania, kulipa kodi kwa Watanzania na kutumia fedha zote hizo, tumia fedha hizo kwa faida ya nchi, Watanzania wetu. Watu wetu ni maskini mno. Sisi tunashangilia huko pembeni tunapoona rais anavyohangaika kazi. Nimemwambia kazi usisitize leo na kesho na kesho kutwa, wala usiache. Anayelalamika wacha alalamike. Kwa hiyo nidhamu hapa mimi naifurahia kabisa kabisa, na sisemi kwa utani, naifurahia kabisa. Najua hapa ni mahali pagumu. Nimekaa hapa miaka 23. Rais ana kazi nyingi, sijui kama huwa analala anafanya, hasa wakati huu. Na wakati huu ni mgumu zaidi, kusahaulisha kuwa wakati wa mko huru, mali ziko, wengine wanazila, wanapenda kuzitumia wanavyotaka. Sasa akitokea mtu anasema naona kama mengine, basi atapata shida. Lakini maneno si kitu. Mji mkubwa haukosi maneno. Inatia matumaini makubwa kabisa. Tunarejea mambo ambayo tulifanya alafu katikati tukapotea potea. Tulisisitiza siasa yetu ya kuwa pamoja, tuliita ya ujamaa, kuishi pamoja kwa kuheshimiana, kwa kupendana, kwa kuwa watu huru, mna nafasi ya kufanya mambo yenu, ya kuzungumza, na yote tulikubaliana mambo ya utu yanarudi sasa hivi, mimi naona yanarudi. Pili, tulikubaliana kujitegemea, na nashukuru, nimemshukuru Rais kwa kazi kubwa anayofanya ya viwanda, kuanzisha viwanda, na nimeomba wananchi wetu huko vijijini bado hawajapata nafasi ya kufanya kazi ya kilimo, na wengi tunaweza kwenda huko tukafanya kazi. Asisahau huko vijijini, atie mkazo. Na kwa hiyo tukienda kwa siasa ya kujitegemea sisi wenyewe kufanya mambo yetu, pesa zetu, kodi zetu, kujielimisha afya na mali asili yetu tukitumia vizuri. Na Rais anahakikisha kwamba mali hii ni yetu. Sasa hata wageni wanaokuja, niliwahi kusema mahali fulani, wageni wanaokuja hapa Tanzania ni wageni, wanakuta rais wetu anasimamia mambo yetu, lakini rais huyu ni rais wa taifa vile vile.
Kwa sababu akienda kwenye AU huko, akienda kwenye UN, anashirikiana na wenzake kufanya maamuzi ya mambo haya haya. Ubishi huu kwa mfano madini, kuna watu fulani wanaonekana wanachukua zaidi, wakati mwingine watudanganya danganya. Si kwamba uko hapa tu, uko dunia nzima. Na mimi nafurahi umeanzia hapa na naomba uimarike. Na ndio Tanzania inayoona, Tanzania huru inayojitegemea, yenye msimamo. Ipo sasa miaka 20, mimi nimekaa nayo miaka 20. Nashukuru, mwambia iko tayari. Nimeuliza hii taasisi ipo, inajulikana, watu wanaipenda. Mwalimu alituachia misingi mzuri, iwe nzuri, iaminike, na sisi tujitahidi kuwa waaminifu. Kwa hiyo nimemwambia ungependa rais tu taasisi isaidie nini? Hatuwezi kuiendeleza kama kwamba upo. Kwa hiyo tumekuja tunaona unafanya kazi nzuri. Je, unapenda tukusaidie nini? Akasema mnisaidie yote mnaiona mazuri yanafanyika. Na hiyo kazi nimemwambia tutafanya, tutamsaidia kuelewa na hata kueleza kwa wananchi, hata kuzungumza na viongozi wetu. Tunazungumza na watu wengi sana. Katika hilo nimemhakikishia kwamba na ameruhusu, tutamsaidia, tutafanya hiyo kazi kwa kutumia taasisi hiyo. Ni ya Watanzania, ni ya Waafrika, ni ya ulimwengu, ni yake.